Qiyamul laili ni kusimama usiku. Qiyamul laili ni kusimama usiku. Kana sahabatu, walikuwa masahaba radhiallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi, yahrisuna ala ightinami fursati shahr Ramadhan, walikuwa wakiichukulia faida, wakiichukulia ngawira mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ni fursa adhimu lilqiyami, kwa ajili ya kusimama, biladidi min alibadati, kwa ajili ya kutekeleza ibada mbalimbali nyingi katika wakati usiku. Wa minha, na miongoni mwazo qiyami shahr Ramadhani hasa ni kusimama usiku katika mwezi wa Ramadhani, hasa al-ashru al-awakhir, katika kumi la mwisho min shahri Ramadhan, katika mwezi huu wa Ramadhan, haithu kana, kwa namna ambayo walikuwa yakrauna miati al-ayati, walikuwa wakisoma aya mbalimbali 100 na zaidi, hata lau taibu, hata mpaka wakati mwingine alikuwa anachoka, lakini hata hivyo istamaru fi qiraati alqurani, walikuwa wakiendelea na kusoma Qurani, wasalati, na kusali, hata tului alfajiri, mpaka ilikuwa inachomoza alfajiri. Haithu kana, kwa namna ambayo walikuwa yakrauna miatul ayati, aya zaidi ya 100, hata mpaka lau taibu, lau watachoka, istamaru, walikuwa wakijitahidi hivyo hivyo fi qiraati alqurani, katika kusoma Qurani, wasalati, na kusali, hata tului alfajiri, mpaka inachomoza alfajiri. Wakanu yatadhakkaruna qaula rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, nao walikuwa wakifanya haya wakizungumza, wakijikumbusha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, akasema inna fil laili la sa'atan, hakika katika wakati wa usiku kuna saa maalumu, la yuwafiquha rajulun muslimun, haidiriki haipati mtu Muislamu akiwa ndani ya ibada, yasalullaha, akiwa anamuomba Mwenyezi Mungu khaira, mambo mema, min amri dunia, katika mambo ya dunia, wal akhirah, na mambo ya akhira, illa, isipokuwa atahu iyahu dhalika, alikuwa akiwapa mambo hayo, wa dhalika kulla lailatin, na saa hiyo yapatikana kila siku. Wakanu, na walikuwa masahaba, yatadhakkaruna, walikuwa wakikumbushana qaula rasulillah, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema inna fil laili la sa'atan, hakika katika wakati wa usiku kuna saa, la yuwafiquha rajulun muslimun, haidiriki saa hiyo Muislamu, yasalullaha khaira, akimuomba Mwenyezi Mungu khairi, min amri dunia, katika mambo ya dunia, wal akhirah, na mambo ya akhira, illa, isipokuwa atahu iyahu, Mwenyezi Mungu huwa anampa jambo hilo. Wadhalika, na hayo asema kula lailatin, yapatikana kila siku. Wadhalika, na hayo kula lailatin, yapatikana kila siku. Hayo ni katika mambo ambayo walikuwa na hamu nayo wakiendeleza maswahaba, Mwenyezi Mungu awe radhi. Wa kana Ibn Umar, na alikuwa Abdullah ibn Umar bin Khattabi, yusalli alqiyama fi baitihi, alikuwa akisimama usiku katika nyumba yake. Fa idha nsarafa nnasu, pale wanapoondoka watu, min masjidi Rasulillah, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atahu, yeye alikuwa anakwenda msikitini, fasalla fihi, akawa anaswali katika msikiti huo, hata yusbiha, mpaka kuna pambanuka, mpaka kuna pambazuka. Yeye Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattabi, Mwenyezi Mungu awe radhi, anaswali mpaka kuna pambazuka, na huo ni ndiyo mwenendo wake.